Voice of Sound.
Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua. Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi?
Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bana, na kama kwa mara ya kwanza unafungulia YouTube channel yangu, basi nachoweza kukumbusha ni kwamba naomba usubscribe. Na leo bila kupoteza time niko hapa kwa ajili ya kumix hii vocal ya gospel. This is our gospel song na tutakwenda kuimix. Unajua nyimbo ya gospel inakuwa na feelings zake, the way ambavyo tuna mix na nini na nini. So NMB, kitu cha kuzingatia ni kwamba gospel inahitaji kuweka vifaa ambavyo vitakuwa vitashikana na huo mziki wako, hasa hasa ikiwa ya feeling, na kitu ambacho kinaleta feeling kati ya vocal na beat ni reverb. So tuangalia namna gani ambavyo reverb yetu tunaweza tukai set. So let's go to the point. Of course kitu cha kwanza ambacho tutaweka katika hii vocal yetu ni EQ. Okay, let's listen.
Maisha yangu yote wendo kimbi.
Kwanza kabla ya kuweka EQ tutaweka de-reverb kwa ajili ya kukata ule mwangwi ambao unatokana na hivi vyumba vyetu. So hizi plugin ambazo zinakata hizi reverb zipo, kama una basi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu ambazo hizo hapo ziko chini hapo. Okay. So nitakata, kukata ni simple tu, unanyonga tu hivi then unapata matokeo fast.
Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani?
Nikizima Kiwasha.
Mimi mtazame.
Okay, tayari hapo inakuwa fresh. Lakini first of all hakikisha kwanza katika huku channel yako uwe umesha set autotune yako vizuri, na kama ni msanii ni mzuri basi hakikisha umwekei autotune nyingi sana. So baada ya hii nitakuja kuweka tena plugin ya Pro G kwa ajili sasa kukata zile noise za pembeni ambazo wakati tuna record hapa maybe kulikuwa na makelele ya nje huko.
Yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani? Mimi mtazame kama si wewe.
Okay, that's good, that's good. So baada ya hapo kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya ni tutatumia EQ sasa kwa ajili ya kuseti na frequency ambazo sisi pia tunakuwa hatuzihitaji. Okay, EQ zipo za aina nyingi sana, unaweza kutumia yote ile, lakini kwa leo katika kuelekezana acha tutumie hapa.
Maisha yangu yote.
So baada ya hapo tutakata sehemu za lows. Yeah.
Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani?
Usikate sana.
Mimi mtazame kama si wewe, Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani? Mimi mtazame kama si wewe, Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani? Mimi mtazame kama si wewe, Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani? Mimi
Ukinyonga hii unakuwa unafanya compression sasa.
Yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu? Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu?
So nikizima,
Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame kama si
nikiwasha, nikizima. Okay. So tumejaribu kata low basi na frequency, na pia nimepandisha kidogo frequency za high, na pia nikakata tena kidogo high huku. So tutakuja kuongeza tena baadaye huko high kama tutakwenda kuhitaji. Okay, so kitu cha pili hapa tutaweka de-esser. So let's use this DC. Okay.
Maisha yangu yote wendo msaada, mwingine nani mimi mtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu? Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada.
So ya usikate sana, sometimes unaweza ukaacha kidogo, kwa sababu hizo sisi ukizikata sana unakuwa unapoteza uhalisia wa vocal pia. Kwa unakata kwa wastani tu.
Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame.
Okay. So baada ya hiyo tutakuja kuweka compression sasa. So tutatumia hii kama ya pili, lakini pia tutatumia compressor mbili. Tutatumia pia na moja kwa ajili ya kutupa ile dynamic range ya vocal vizuri baina ya neno na neno. Okay. So hapo kwenye compressor weka default. Baada hapo tutaanza kucheza na hii peak reduction. Sasa peak reduction itaenda kudaka sasa yale maneno yetu ambayo sisi tunataka yasiwe juu sana au yasiwe chini sana. Okay, let's go.
Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu? Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi.
Okay, so I like that. Kama ambavyo unaona ile tone baina ya neno na neno linakuwa liko vizuri. So kwenye sehemu hapa ya flat na high frequency hapa weka flat, kwa sababu vitu vingine una set mwenyewe. Okay, so baada ya hapo tutawasha hii kwa ajili ya kuboost sasa kupata ile punch ya vocal yetu vizuri. Okay,
Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu? Maisha yangu yote wendo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame.
so I like that. Make sure usitumie compressor moja katika kufanya vocal yako ijae, kwa sababu compressor zipo nyingi. Kwa hiyo ukitumia compressor moja katika kufanya vocal yako ijae, maana yake unakuwa na hiyo over compress. Mwisho wa siku haitakupa matokeo ambayo wewe unayataka. Kwa hiyo ukiona kuna moja imefanya kazi sana, unaipa nafasi, unaweka nyingine na ile nyingine inakuwa inaendeleza pale pale ile nyingine ilipoishia. Kwa hiyo usitumie compressor moja katika kufanya kupata yale matokeo ambayo wewe unakuwa unayataka. Okay? So unaweza kutumia compressor mbili, tatu, hata nne kama kile ulichokuwa unakitaka bado haujakipata.
Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi.
Okay, so tuendelea kuseti mpaka tupate ile tone nzuri ya sauti yetu.
Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe.
Okay, I like that. So baada ya hiyo tutatumia kidogo hapa distortion, so katika kumuongezea ladha kidogo.
Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi.
Okay, so then baada ya hapo tutakuja kutumia CLA sasa kwa ajili ya kupata ile stereo na vitu gani na vitu gani. Kwa ajili ya kupata ile punch ya vocal ya msanii, kwa sababu stereo pia huwa inaongeza punch ya vocal ya msanii, kufanya yani vocal inakuwa inagawa kushoto na kulia, lakini sio katika ule mtindo wa kusikia inakuwa kwa mbali, lakini inaongezea ujazo.
Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame.
So I like that. Baada ya hapo sasa tutaweka reverb na delay sasa tuone. Hii kwa sababu sasa ni gospel, kwa hiyo hata decay yake inabidi kidogo iwe ndefu ndefu, kwa sababu ni gospel. Kwa hiyo kwenye upande wa reverb kidogo inatakiwa iwe kubwa. Yeah, kwa tutapunguza mpaka kwenye kile kiwango ambacho tunaona itakuwa ina sound good.
Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe.
Okay, I like that, but hapa sasa tutaenda kusaidi cheni ili kusudi reverb iweze kuipisha vocal inapokuwa inaimba, basi reverb iwe imetulia, na jamaa anapomaliza basi pale ndio reverb itaingia. Kwa hiyo hapa tusaidi cheni, ukibonyeza hapo ndio utakuwa umesaidi cheni. So utakwenda kuwasha huku side chain. Kama kuna mtu side chain inamsumbua basi acha comment hapo. Nilishafundisha lakini naweza nikafundisha tena kama mtahitaji. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja sasa kuanza kuside chain reverb yetu. Uside chain sana kwa sababu reverb inaweza ikapotea kabisa.
Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu. Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu. Hii ninayopitia.
Kanipitisha nami na imani nitavuka, nitashinda. Baba wewe wajua, Baba wewe.
Kwa hiyo so hatuta mix chorus, tuta mix tu kwenye upande wa verse, then chorus tutakuja kumix katika video inayofuata.
Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi?
So sometimes ukiona kama vocals zako zisikii vizuri, unaweza kupunguza beat. Sometimes usiboost sana vitu vocal zako, kwa sababu utakapokuja kufanya mastering zitakuja kukusumbua. Ujaribu kutengeneza vitu 50 to 50 ili huko mbeleni mambo yasije kuwa magumu.
Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi.
Okay, tunaweza tukafanya mastering hapa kwanza, tuone kwanza mziki wetu unapikia sehemu gani kabla tujafanya mastering.
Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi?
So ya kwanza tutatumia fresh air.
Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi? Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi mtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu? Baba wewe wajua, ona mitihani ninayopitia, e Mungu wangu, wewe unajua kuna mahali unataka nipitisha, nami na imani.
Okay, acha tumalizie kwenye upande wa delay. Naona delay sijaweka. Okay. Acha tumalizie katika upande wa delay. So delay nzuri, make sure unatumia zile delay za ping pong za left and right, kwa sababu ni nzuri, sababu mwisho wa siku zinakuwa hazikimbizani na vocal yako.
Ona mitihani ninayopitia, e Mungu wangu, wewe unajua kuna mahali unataka nipitisha, nami na imani nitavuka, nitashinda. Baba wewe wajua, Ona mitihani ninayopitia, e Mungu wangu, wewe unajua kuna mahali unataka nipitisha, nami na imani nitavuka, nitashinda. Baba wewe wajua.
Okay. Hope utakuwa umenielewa ndugu yangu kwa hizi stage kidogo ambazo nimepitia katika kumix vocal. Ya kwanza nilikuwa nimekata uchafu wa chumba changu nilichokuwa nimerekodia. Ya pili nikatoa uchafu wa pembeni kama kuna mtu alipita, kuna kitu kirusha, kuna mtu aliongea. Ya tatu nika EQ na nika boost kidogo high. Na ya nne nika cast zile frequency zangu za S. Na ya tano nika compress. Na hapa nikaja nika boost vocal yangu, lakini haikuwa bado, nikaja nika boost tena na RVox. Na hapa nikaja nikatumia distortion kwa ajili ya kuongeza ladha katika vocal yangu, na hii ni kwa ajili ya kutumia stereo kwa ajili ya kupani vocal kulia na kushoto, reverb and delay. Na katika upande wa master vitu ni simple kabisa ambavyo nimetumia. Ya kwanza ni fresh air kwa ajili ya kufanya mziki wangu shine vizuri, na pili nikatumia hii Masharat kwenye master, na hii L2 kuitumia kwa sababu mziki wangu nilikuwa nimeridhika jinsi unavyo bounce. Okay, kwa mimi bana sina ziada, naomba nikuage, nilikuwa katika video inayofuata. Mimi ni Talent bana. Acha comment, like, pia unaweza kunicheck kupitia namba zangu kama unahitaji plugins, program na kitu chochote kile kinachohusiana na production. Lakini pia darasa la online linaendelea, unaweza kujoin na mimi kama upo nje ya Tanzania, yani nchi za ughaibuni na Ulaya, unaweza kunicheki na ukanipata moja kwa moja na huduma ikakufikia popote pale mahali ulipo. Mimi sina la ziada, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.